Inasema ukombozi wa nafsi iliyouzwa utumwani. Ukombozi wa nafsi iliyouzwa utumwani. Ukombozi wa nafsi iliyouzwa utumwani. Mwanadamu amegawanyika pande tatu. Yaani mwanadamu hivyo ulivyo umegawanyika sehemu kuu ngapi? Tatu. Natamani nifundishe lugha ya shule ili uelewe vizuri, kwa sababu tatizo la sisi Wakristo wengi hasa tuliokoka sio kuingia rohoni na kutoka. Na watu hatujajuaga kwamba tunaishi maisha ambayo ni tofauti na mpango wa Mungu, lakini kwa sababu tunapata neema ya kuingia rohoni tunatoka, tumeridhika na tunasema Yesu ni Bwana. Na wengine wanatubiria wanasema tupo hivi kwa sababu kila jambo na wakati wake. Mimi mitazamo hiyo huwa naiondoa na kuambia watu, ulipookoka tu wakati wako wa kubarikiwa ulikuwa umesharuhusiwa kwenye maisha yako. Wakati umempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ulipokea neema ya kutawala, ulipokea neema ya kuwa na afya, ulipokea neema ya kuwa mzima. Watu hawajanielewa. Ulipokubali kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, Mungu aliachilia vitu vyote kuwa mikononi mwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa ni kutafutana, mchawi yuko wapi? Mpaka tupo hivi. Tunaweza tukawa tupo hapa tukanena kwa lugha, tukaomba, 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 tukitoka kwenye mlango wa kanisa tayari watu wana upako wote wa kanisani unatoka, mwingine marejesho, mwingine kikoba, mwingine kodi imepitiza miezi mitatu, mwingine sijui mtaji alikopa akaweka gengeni, umefilisika. Lakini hapa tulikuwa rohoni kwa pamoja. Tunapotoka kwenye malango haya maisha yanabadilika. Wiki hii ni ukombozi wa nafsi iliyouzwa utumwani. Usiangalie ukoje kiroho. Cha kuangalia ili ujue maisha yako yakoje, angalia unavyoishi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilimwambia Mungu kabla sijafika miaka 40 niwe nimezunguka mikoa yote ya Tanzania. Na ninashukuru Mungu nimebakiza mikoa mingapi? Minne. Ili kumaliza Tanzania hii kuzunguka. Na wewe ulimwambia Mungu nini wakati unaokoka? Je, vinatimia au havitimii? Lakini wiki hii wacha tukadiri na nafsi zilizouzwa utumwani. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Sema amina tena. Sasa nafsi, kwa sababu mwanadamu amegawanyika katika sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza ni mwili. Yaani mwanadamu katika mgawanyiko wako, sehemu ya kwanza ni mwili. Mwili ni nini? Mwili ni hili kava la nje ambalo limeibeba nafsi na roho. Ukisoma Yohana 6:63, nani anaweza kusoma haraka haraka hapo? Yohana 6:63. Biblia inasemaje? Yohana 6:63. Tutaenda taratibu tutaelewana. Yohana 6:63.
Roho ndiye atiaye uzima,
Roho ndiyo itiayo uzima,
mwili haufai kitu.
Mwili haufai kitu.
Maneno haya niliyowaambia
Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima.
ni roho, tena ni uzima.
Pigia Yesu makofi. Mwili ni kama kava ambalo limebeba kitu kinachoitwa nafsi na roho. Kwa hiyo mwili wenyewe hauna kazi nyingine zaidi Ya kubeba vilivyomo ndani ambavyo ndio wewe. Yaani wewe tunayekuona hapo sio wewe, kuna wewe ambaye uko ndani ambaye umebebwa na hili kopo la nje linaitwa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sehemu ya kwanza ya mwanadamu inaitwa mwili. Sehemu ya pili ya mwanadamu inaitwa nafsi. Inaitwa nafsi. Na hiyo nafsi kwa tafsiri ndio wewe sasa mwenyewe. Nafsi ndio mtu mwenyewe. Biblia inasema wakati Mungu amemuumba mtu, ameshamaliza kuumba, akapulizia pumzi, alafu ili yule mtu awe hai. Biblia inasema akawa nafsi hai. Kwa hiyo kumbe mwili hauna kazi zaidi ya kubeba mtu ambaye ndio wewe. Na wewe sio huo mwili, wewe uko ndani. Ndio maana unaweza ukakuta mtu unamwona Moshibaa, lakini ukimwombea wanasema huyu tumemfunga kwao Tanga. Kwa hiyo kumbe housing lake lipo Moshibaa, lakini yeye yupo wapi? Tanga. Nafsi yake ipo wapi? Tanga. Kwa hiyo sehemu ya pili ni nafsi, na nafsi ndiyo mtu mwenyewe. Tunapoomba ubarikiwe, hatukupi kubarikiwa kwenye mwili, tunaiambia nafsi yako ibarikiwe. Nafsi ikibarikiwa, huwezi ukajua kama hakuna mwili. Mwili ni sawa na skrini. Ili ujue kinachoendelea, kinachozunguka kwenye deki au kwenye flashi, huwezi ukajua aina ya wimbo kama hakuna kitu kinachoonyesha. Kwa hiyo ili ujue kwamba huu wimbo ni wa Bahati Bukuku, lazima kiwepo kinachoonyesha, ndio utajua flash imebeba nyimbo za mtu fulani. Kama hakuna kinachoonyesha, zitakuwa zinaimba, lakini wewe hujui ni nyimbo za aina gani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maisha ya mwanadamu, mwili ndio unatoa picha ya maisha yake ya ndani. Hauwezi ona mtu kwamba yukoje kama hakuna kinachoonyesha. Kwa hiyo ili tujue wewe ni mgonjwa, tutaangalia mwili, ndio tutajua nafsi yako inaumwa. Ili tuone kwamba wewe ndani ni mbarikiwa, tutaangalia maisha yako unayoishi mwilini, ndio tutajua wewe ni mbarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Bwana Yesu asifiwe tena.